Be faithful to your own wife and give your love to her alone. Children that you have by other women will do you no good. Your children should grow up to help you, not strangers. So be happy with your wife and find your joy with the woman you married. Amen. Nasemanga hivi na nasema tena, hakuna kitu inaitwa kama coincidence. God, kwa God hakuna coincidence. Everything that happens, it is God's plan and it is for a reason. Tunaitanga synchronicity. Badala ya coincidence, sema synchronicity. Let me repeat this line. Your children should grow up to help you, not strangers. Let me stress this Proverbs 10:22, that the blessing of the Lord brings wealth and it has no sorrows with it. The blessing of the Lord brings wealth and it has no sorrows at all. It is the Lord's blessing that makes you wealthy. Hard work can make you no richer. This is this version of good news. But the blessing of the Lord has no sorrows. If they are your children, they will never make you sorrowful. They will never do you bad. They will never abandon you. What have we said? Your children should grow up to help you, not strangers. Watu hawafai kutoka sijui wapi, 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 waje wewe kukuja kukushika mkono wakati at your old age. Your children, they should, they ought to. Baraka za Mungu ni za zinaleta utajiri na hazina karaha. Kama ni mkeo hataleta karaha kwa maisha aushi yako. Kama ni wanao hawataleta karaha katika aushi yako. Hiyo ni point moja hapo. Point ingine ni you should be faithful to your wife. Not wives, wife. So hii notion ya watu kusema I can polygamy, where is it? Where is it? And this is the Old Testament. And Solomon is telling us of your wife. He knows that wives led him astray. So your wife, be faithful. This is vice versa. To the wives, your husbands, be faithful. To the wife, to the husband, your wife, be faithful. And the outcome is children. They will help you, not strangers. Si watu wasijui wapi. Hiyo ikihappen ni mpango wa Mungu, but ni wanao. Narudia, baraka ya Mungu huleta utajiri na haina karaha. So kama uko na baraka ya Mungu, unajua mkeo ni baraka ya Mungu, hataleta karaha, hataleta huzuni. Kama wanao wenye Mungu amekubariki nao ni wako na ni wa kimungu, hawana karaha, hawatakuletea huzuni katika maisha yako, hawatakuletea challenges, yani ugumu wa kupata riziki nini. Watakuwa supportive, watakuwa kitu ya mafuta ya kukwambia let's go, let's go, more kilometers, more miles. Utakuwa ni petroli ya kukuchachishia mwendo.